Hali ya elimu katika mkoa inaendelea vyema, ambapo katika eneo la taaluma kupitia matokeo ya mtihani wa kitaifa tumeendelea kufanya vizuri katika baadhi ya mitihani, ambapo kwa mitihani ya kidato cha 4 kwa mwaka 2021 mkoa ulikuwa na ufaulu wa asilimia 90.1 na mitihani ya kidato cha 6 kwa mwaka 2022 kiwango cha ufaulu kilikuwa ni kwa asilimia 99.9. Juhudi zinaendelea ili kuboresha hali ya ufaulu katika mitihani ya darasa la 7 na kidato cha 4. Ndugu wajumbe, kwa upande wa miundombinu ya elimu, sisi sote ni mashahidi wa namna ambavyo serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoamua kuondoa kabisa tatizo la miundombinu ya elimu, ambapo tumeshuhudia kwa mwaka 21/22 mkoa ulipokea kiasi cha bilioni 7.7 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 11 za sekondari katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma. Ujenzi huu unajumuisha ujenzi wa shule ya mkoa ya wasichana inayojengwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo kwa gharama ya shilingi bilioni 3. Ujenzi wa shule hizi upo katika hatua mbalimbali za ujenzi ikiwa ni maandalizi ya kupokea wanafunzi ifikapo Januari 2023. Aidha, mwezi Oktoba 2022 mwaka huu serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 156 ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023, ambapo yamekamilika na yako tayari kupokea wanafunzi ifikapo Januari 2023. Haya ni baadhi ya mafanikio makubwa kwa kuwa tunao sasa uhakika wa vijana wetu watakaoanza kidato cha kwanza mwaka 2023 wote kujiunga na masomo bila changamoto ya ukosefu wa vyumba vya madarasa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na watumishi wote kwenye halmashauri kwa kusimamia na kufanikisha zoezi hili. Hongereni sana. Wito wangu ni kwetu sisi wote ambao tumehudhuria kikao hichi, hususan wenye dhamana kuwekeza katika elimu ya watoto wetu kwa kuweka mikakati mizuri ya ufundishaji, kupambana na utoro na mimba za utotoni, lakini na miundombinu bora ya shule ili watoto wetu katika madarasa ya awali, shule za msingi na sekondari waendelee kufanya vizuri zaidi. Hivyo nitoe maelekezo watoto wote wanaostahili kuanza darasa la kwanza wakiwemo wa kike wote ifikapo Januari 23 waandikishwe na kuanza masomo. Kwa upande wa wanafunzi watakaoanza kidato cha kwanza 2023, nao hakuna kikwazo tena cha uhaba wa vyumba vya madarasa, hivyo wote waripoti bila kukosa. Haitaleta maana yoyote kama serikali imetoa pesa na kujenga vyumba vizuri, miundombinu ya shule, lakini inafika siku watoto hawahudhurii shuleni. Tusiwe na mzaa na wala tusione huruma wala mwali kukamata wale wote ambao hawatafika shuleni. Tuwatumie maafisa tarafa wetu kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa wote wanakwenda shuleni. Ndugu wajumbe, nichukue muda mfupi kidogo nielezee pia mafanikio katika sekta ya afya.